Habari hii inatokea Meru. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Kurumba Lebabas. Mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa CCM wilaya Meru, Anankira Nanyaro almaarufu kama Mzunguu, ameshauri serikali kutunga sheria kali kwa vijana ambao wana uwezo na wanashindwa kuwalea wazazi wao huku wakiwa wamewatelekeza vijijini na wao wakila starehe mijini. Ndugu Nanyaro amesema hayo katika mkutano wa jumuiya hiyo uliofanyika katika kata ya Akeri na kuhudhuriwa na wanachama na viongozi mbalimbali wa ngazi ya mkoa na taifa. Moja kati ya mafanikio ya mkutano huo ni CCM kupata wanachama wapya kutoka vyama vya upinzani ikiwemo Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia timu ya vijana kata hiyo kupatiwa vifaa vya michezo na viongozi wa jumuiya hiyo.
Wamepigana, wametusomesha, wengine wameuza mpaka mali zao, mashamba, ng'ombe, lakini wamefanya kazi mbalimbali, vibarua, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto tunakula, lakini pia tunavaa, lakini pia tunatibiwa pale ambapo tutakuwa tumepata maradhi, lakini pia tunaenda shule. Ndugu zangu wana Meru, wana CCM wenzangu, wananchi wenzangu, kuna mahali ambapo tunahitaji Roho wa Mungu atusaidie na atuongoze. Mtu mmoja alipigiwa simu na baba yake kwamba jamani, nimeenda hospitalini, nimepimwa, nimeonekana tatizo lilonalo ni appendix. Kwa wale tunaofahamu kidole tumbo. Kwa hiyo nahitajika nipate shilingi 400,000 niweze kufanyia operation kwa haraka. Kama mnavyofahamu, kidole tumbo kizembea kidogo inachukua mtu. Ndugu zangu, watoto alioko Dar es Salaam akasema, baba niko busy kidogo, ngoja nitafanya mchakato. Alioko Mwanza akasema niko busy kidogo, na mimi nitafanya mchakato, na mwingine na mwingine walioko sehemu za mbalimbali. Basi muda si mchache na siku sio chache, yule mzee aliweza kufariki kwa ubize ule na kwa kutokujali kule. Wanapopata taarifa kwamba baba amefariki, wanashtuka, mbona haraka sana? Kitu gani kimetokea? Jamani, tunafanyaje? Wanajua sasa waanze kufanya mchakato wa kuomba ruhusa haraka haraka kazini, na wengine kusimamisha biashara zao kama alikuwa busy kwenye biashara, na kuanza kupiga simu kusema jamani, hakikisheni mazingira ya hapo nyumbani yanakuwa masafi, kwa sababu wageni tunaokuja nao ni marafiki zetu huku tunakotoka kwenye maeneo yetu ni watu wakubwa sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nachotaka kusema hapa ni nini? Ni namna gani tumeupa msiba nafasi kubwa na gharama kubwa kuliko kumpa mgonjwa anayetaka kutibiwa nafasi ya kumwangalia na nafasi ya kuweza kumsaidia ili aweze kuishi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tukumbuke kwamba mzee huyu alijitoa. Yeye alipokuwa anadaiwa ada kusema niko bize, alihangaika hakikisha watoto wale wanaenda shule. Basi mazishi yaliandaliwa, wale watu walikuja nyumbani. Nafikiri mnafahamu majeneza sasa hivi yanavyouzwa, jeneza la milioni 2, kushusha tu jeneza pale 150,000, gari ya kubeba mwili ule, chakula kitakachokuliwa pale. Kwa haraka haraka tunaambiwa kwamba gharama iliyotumika pale ilikuwa sio chini ya milioni 12. Kwa haraka haraka ilipatikana milioni 12, lakini kwa haraka haraka shilingi 400,000 ilikosekana. Tunapozungumza malezi na ukatili wa kijinsia, tusiwaangalie tu watoto wadogo. Wako wazee wetu wanafanyiwa ukatili wa kijinsia na watoto wao na kutokujaliwa kabisa. Tunafahamu dunia iko mahali pabaya sana. Kuna kitu kinachoitwa birthday, kuna kitu kinachoitwa Valentine Day. Mtu anafanya kule Dar es Salaam sherehe kubwa ya birthday, Na inafika mahali wanapeana mpaka zawadi za magari na nini, lakini mtu yule baba yake amemwacha kijijini, hana hata nguo ya kubadilisha. Mimi ninasema huu ni ukatili, katili wa kijinsia. Baba yule hana pa kudai, baba yule hana pahali pa kwenda kushtaki. Wewe mzazi usipompeleka mtoto shule unaweza ukashtakiwa, lakini wewe mtoto usipomhudumia baba yako aliyojitoa na akauza mali zote akabaki hana chochote, hana mahali pa kwenda kukushtaki. Ndugu zangu, tuweni na roho ya huruma. Nafasi pekee inabaki kwa mzazi huyu ni laana, lakini pia nafasi pekee inabaki kwa mzazi huyu ni kusema Mungu yupo, Mungu atakuona. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mambo mengine yanauma, mambo mengine yanatia uchungu. Kwa hiyo wakati tunasema swala la malezi na tunaposema swala la ukatili wa kijinsia, tusiangalie tu wale watoto wanaolauchiwa, tusiangalie wale watoto tu wanaochomwa na pasi, tuangalie hata wao wazee wanaonyimwa chakula na watoto wao waliowasomesha kwa nguvu kubwa na kwa gharama kubwa. Huu nao ni ukatili kama ukatili mwingine. Yamesemwa mengi, masuala ya mabwenini, masuala ya watoto. Sasa hivi dunia imeharibika, kujifunza namna ya kufanya mahusiano ya jinsia moja. Msichana anakuwa na mahusiano na msichana mwenzake, lakini pia kijana wa kiume naye anakuwa na mahusiano na kijana mwenzake. Ndiyo mahali dunia ilipotufikisha, na tuzidi kumwomba Mungu, lakini pia tuangalie na vyanzo vya hivi vitu vinatoka wapi. Ndugu zangu, hakuna mtu ambaye anapenda kuona msichana wake anaolewa na msichana mwenzake. Hakuna mtu ambaye anapenda kuona kwamba wakati kijana anakuja kumtambulisha mpenzi wake anamleta mwanaume mwenzake nyumbani. Hii ni laana, na kama kweli ndio kile kizazi cha nyoka tuliambiwa, basi Yesu aturehemu, tuipate neema ya Yesu Kristo peke yake tusaidie. Tuko mahali pabaya sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Nirudie tena kusema kutokana na ukatili ule wa kijinsia wa watoto kutokuangalia baba zao wanapokuwa wameshaishiwa nguvu
Au mama zao.
baba zao pamoja na mama zao wanapokuwa wameishiwa nguvu kwa ajili ya kuwatumikia katika kuwalisha na kuwatunza wakiwa watoto, lakini baada ya wao kupata kazi na kupata maisha mazuri wametokomea mjini na kuwasahau. Basi mimi nilikuwa naishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, waangalie namna ya kutunga sheria. Ikiwa iko sheria ya baba kumtunza mtoto, basi ikatungwe na sheria ya mtoto kumtunza baba, ili kukomesha vitendo kama hivi vya unyanyasaji wa kikatili katika kuwatelekeza wazazi na kwenda kukaa mjini na kuishi maisha mazuri na kufanya sherehe kubwa kubwa za birthday na zingine za Valentine Day, lakini wakiwa wamewasahau kabisa wazazi wao, wazazi wakiwa wanataabika na mwisho kufa kwa mateso ya njaa katika vijiji na kukosa huduma ya afya huko vijijini, wakati watoto waliowasomesha wametokomea mjini. Na ishauri serikali itunge sheria kabisa kule bungeni ya kuwasaidia wazee hawa.
Shangaa unaongea kitu gani? Kwa na vitu vya namna hii. Hivi vimekuja kutokana na kuiga tamaduni za wenzetu wageni, na haya masimu mlionayo haya makubwa, mnatafuta mambo fulani fulani kwa haya masimu, badala ya kutafuta mambo mazuri ya maendeleo, mnatafuta tamaduni za watu wa kigeni kule nje. Sasa hizi tamaduni za watu wa nje pia zimetuweka mahali pabaya katika mfumo mzima wa maadili. Nasikia mwalimu hapa mratibu wangu akizungumza vizuri, shule kweli zinafaulisha kwa taaluma, lakini kuna sehemu moja shule za bweni zinajengewa hoja ya kwamba kule nako kuna tabia ambayo maadili sio mazuri, yaani kule malezi sio mazuri kwa shule za bweni. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, Jumuiya iangalie upya swala la maadili ya shule za bweni. Kuna baadhi ya viongozi wa dini wameshutumu sana shule za bweni kwa sasa, kwa kwamba kule nako kuna uvunjifu mkubwa wa maadili kwa vijana, yaani ukosefu wa malezi. Sasa jumuiya ya wazazi inawajibika pia kuangalia upya kwenye hizi shule zetu za bweni. Sisemi ni zote, lakini kwa ujumla pasenti kubwa, na watu wameziogopa sana shule za bweni kwa sasa, kwa sababu ya maadili kule ndani si mazuri kwa watoto wetu. Tukirudi kwa huku nyumbani, mzazi ukiwa mlevi na mtoto anakuwa mlevi, kwa sababu ndio kitu anachoona pale nyumbani. Ukitumia lugha ya matusi unatukana, basi mtoto naye anachukua hivyo.
Akifanya makosa unasema mzazi wake. Zamani mtoto akifanya kosa anakanywa na mtu yeyote anayemwona kwamba amefanya kosa. Haleluya. Takbir. Bwana Yesu asifiwe. Nani ametuloga mpaka tunasahau maadili yetu? Na nani wa kurekebisha haya? Majibu ni sisi wenyewe. Kila mmoja mwambie mwenzake ni mimi na wewe. Hakuna wa kulaumiwa. Amezungumza mshiri mkuu. Baba, tunakushukuru sana kwamba kazi ya jumuiya ya wazazi ni elimu, malezi na mazingira, na ninyi katika vikao vyenu ni swala la kurekebisha maadili, na mpaka mkaenda mbali mkaweka na viboko kwa yule ambaye atakiuka utaratibu ambao mmejiwekea. Hongereni sana ndugu zangu, watu wa Meru. Niwaombe tukemee kwa nguvu zote, lakini wakati tunakemea pia tufanye mazuio ya haya matatizo yasijitokeze, haswa ukatili wa kijinsia. Zamani tulikuwa tunazungumzia mtoto wa kike, leo tunamzungumzia na mtoto wa kiume. Ili haya yasijitokeze, tujenge urafiki na watoto wetu. Hata wale walioko boarding, kuna ratiba ambayo tumepangiwa kama wazazi kwenda kuwaona watoto wetu na kuwajulia hali. Lakini kubwa zaidi inachoonekana na sisi wazazi tumekuwa wavivu, hatuendi kwa muda tuliopangiwa. Unategemea mtoto akae miezi 6 ndio arudi nyumbani, na anarudi nyumbani huna muda wa kumsemesha. Mshiri mkuu, tunashukuru umesema haya mengine unayasikia huko, lakini huku Meru hayajaja. Tuendelee kukemea na maeneo mengine ambayo haya yanajitokeza, lakini kama hayajaja huku, basi tuendelee kuweka kinga. Kinga ni bora kuliko tiba. Wangapi wananielewa vizuri? Naomba nizungumze swala moja. Leo tunamzungumzia na mtoto wa kiume. Ili haya yasijitokeze, tujenge urafiki na watoto wetu. Hata wale walioko boarding, kuna ratiba ambayo tumepangiwa kama wazazi kwenda kuwaona watoto wetu na kuwajulia hali. Lakini kubwa zaidi inachoonekana na sisi wazazi tumekuwa wavivu, hatuendi kwa muda tuliopangiwa. Unategemea mtoto akae miezi 6 ndio arudi nyumbani, na anarudi nyumbani huna muda wa kumsemesha. Mshiri mkuu, tunashukuru umesema haya mengine unayasikia huko, lakini huku Meru hayajaja. Tuendelee kukemea na maeneo mengine ambayo haya yanajitokeza, lakini kama hayajaja huku, basi tuendelee kuweka kinga. Kinga ni bora kuliko tiba. Wangapi wananielewa vizuri?
Kila kitu nilichoambiwa niongea hapa umekiongea. Nakushukuru mwenyekiti wangu wa wilaya, umenigusa na umegusa wazazi hapa. Pia nashukuru viongozi wote ambao mmeongea juu ya maadili. Napenda niongezee kidogo. Sisi tumezoea kusema maadili ni ya watoto wa kike. Mara nyingi wazazi wanaangalia watoto wa kike tu.
Lakini dunia imetufikisha mahali ambapo sio pazuri. Tunaangalia watoto wa kiume wanavyoangamia. Watoto wa kiume wamegeuzwa kuwa watoto wa kike. Naomba ndugu zangu, viongozi wenzangu, hebu turudi kuwapepesa watoto wa kiume. Tutakuja kukosa wa baba. Maanake ukisoma mtandao mmoja ukiingia wa pili, unakuta mtoto wa kiume amefanyiwa ukatili. Hili jambo ni baya sana. Mi naona tusipokaa tukajadili na tukaamua tukaishauri serikali kutoa adhabu kali ya hao watu ambao hawamjui Mungu.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.